Karibu Tuzo Online.
Tumepata matokeo mazuri leo, tumepata pointi 3 kwenye mchezo mgumu kwenye huu mzunguko wa pili, na zilikuwa pointi 3 muhimu kwa kutazama msimamo wa ligi ulivyo. Tuchukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wetu wote wa klabu yetu ya Yanga, tuwapongeze sana benchi la ufundi, na mwisho niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja kwa wingi leo hapa kuhakikisha wanaisukuma timu ipate matokeo mazuri. Ni vile Mwenyezi Mungu alipanga hii mechi ishe 2-1, lakini kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi, tuliweza kufunga hata goli 4 mpaka 5. Lakini kipindi cha pili tumerudi, ukizingatia tuna mechi back to back, tuna mechi hapa ya kombe la CRDB, tuna mechi hapa ya ligi tena kule Manyara. Kwa mwalimu lazima tempo ishuke chini, tumiliki mchezo. Kwa bahati mbaya tukawaruhusu wakarudi mchezoni wakapata goli 1. Kwa hiyo all in all tumepata ushindi wa goli 2-1 na point 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuruhusu goli kwa kipa Diarra tena sasa hivi leo hii ameruhusu. Hii inaonyesha kwamba ni kuna maneno ya mazungumzo mengi kwamba kiwango chake kimeshuka. Kuruhusu na leo tena clean sheet nyingine inapotea. Hii ina maana kwa upande wenu?
Hapana, hizo ni ajenda za hovyo ambazo mnazitengeneza nyie na sijui ni kwa sababu gani. Diarra sio malaika. Ziko mechi atacheza, ataruhusu goli, ziko mechi atapata clean sheet. Kitu cha msingi kwenye klabu yetu ni timu ipate matokeo mazuri. Hatuko hapa kuangalia nani amepata clean sheet, nani kapata goli. Ajenda namba 1 ambayo wachezaji wote wanaifanyia kazi ni timu ipate matokeo mazuri, na ndicho ambacho kimefanyika siku ya leo. Kwa hiyo ikitokea Diarra ameruhusu goli, mnasema kiwango kimeshuka. Amecheza mechi 3 hapa na clean sheet, hamna mtu aliyesema Diarra kiwango chake kipo juu. Ni kwa sababu ubora wake ni mkubwa sana, na sasa mmemzoea, mnamtengenezea makosa. Goli lilofungwa ni goli la kimpira kabisa. Unawapongeza Azam, wametumia mistake yetu kidogo kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sidhani kama ni mjadala, na kama ukiwa mjadala basi mjadala watu ambao hawajui mpira kabisa.
ALI Kamwe, ni mchezo mwingine ambao umeruhusu injury. Pacome ametoka akipata injury mechi iliyopita, umeona Khalid Aucho naye pia akipata injury. Sasa hivi mechi zimebaki chache na tunasema kwamba rotation pia ni muhimu kuendelea kufanyika katika kikosi cha Yanga. Tunawaambiaje wananchi ambao wanaenda kumkosa Khalid Aucho wiki 3?
Yes, kuhusu Khalid Aucho tayari taarifa yake tumeitoa. Nafikiri hofu kubwa ya mashabiki wa Yanga leo hii ni kuhusu hali ya Pacome Zouzoua. Bado hatujapata ripoti daktari, lakini nimezungumza na mchezaji mwenyewe wakati wa mapumziko akiwa anatoka, na akaniambia amepata jeraha kidogo, ni maumivu kidogo anayasikia. Kwa hiyo tunaamini kauli yake iwe kauli yenye heri, kwa maumivu anayosikia ni madogo na isiwe injury kubwa. Kwa hiyo kesho inshallah atafanyia check up na atatoa taarifa rasmi. Hii kwa taarifa ya awali kupitia yeye mwenyewe, anasema ni majeraha kidogo ambayo kayapata.
Aziz Ki amerudi kwa 100%.
Aziz Ki, yes, amerudi na tumemzoea akifanya makubwa zaidi hasa kwenye mechi kubwa. Leo ameingia second half, hajapata goal lakini amekuwa na contribution kwenye kuutunza mpira, ku maintain possession na timu ikapata matokeo mazuri.
ALI Kamwe, Prince Dube amemfikia anaongoza kwa magoli ligi kuu, magoli 12.
Kwanza Dube kafunga Chamazi. Sasa nimelia sana.
Kilio cha nini kwa ALI Kamwe?
Ina maana gani hiyo?
Amelia sana. Dube kafunga.
Leo hajazimiwa taa.
Sijaamini. Waandishi msicheke, inaumiza. Asante. Dube kafunga Chamazi.
Dube kafunga ALI Kamwe.
Kulikuwa kuna ugumu gani kiasi gani?
Niacheni.
Champions League dhidi ya CBE ambayo ilikuwa pale Ethiopia Septemba 15 mwaka uliopita, lakini mchezo wa pili wa Al Hilal ya Sudan ambao tulicheza Januari 12 pale Nouakchott, Mauritania. Hichi ni kiasi cha shilingi milioni 10 kimekuja kuwasilishwa kama ambavyo kilitakiwa kuwasilishwa. Tunamshukuru sana na tunaahidi next season tutakaporejea tutaenda kufanya makubwa zaidi. Asanteni.
Kapteni
Pamoja, okay. Kikubwa tunamshukuru mama yetu kwa sababu amekuwa mtu wa kutusupport katika kila hatua, na hili ni deni ambalo lilikuwa limebakia katika mashindano ya michezo ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru na amezidi kudhihirisha kwamba yeye ni shabiki namba 1 katika nchi yetu. Kwa hiyo tunampenda sana na tunamwombea aendelee kusupport vijana wake, kwani support yake ni muhimu kwetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana, tunamwambia asante sana, na hili ina maana tutaendelea kujifunza na hata mwakani pia tutafanya vizuri. Asante sana.
Hapo hapo semaji hapo hapo tumesema kule.
Game. I think we play a very, very good game.
We are very serious, tactical, we are in place. And I am very happy because what we work in the training, I see now in the game. So many, many, many things we work. I don't want to tell you what we work because that's secret. But many things we work, I see in the game. So for that, I am very happy. And to make a very good game, we must to have two very good team. And Azam also is a very good team. So bravo also for Azam. And big, big luck for my brother Tausi, because he is my brother. I know him 15 years. I know this moment. That's not easy for him. So I am very happy. Congratulations for my players. Very happy for the fans. And we hope to continue like that.
Coach, a few games remaining before end of the season, and Yanga seems to play very hard to have all the 3 points. We would like to know the preparation and the things that you speak to your players before the game that helps you out to secure the points.
One of the secrets of this game, that's to be little fresh, because we play Tabora, we give everything, we play away. After that, we play Coastal Union, also a very tough game. We must to give everything for this game to win. Not easy game. You see, they win Singida today. And now Azam, big team, big club. So the most important for me, that's to recovery, to have a very good recovery. And I make this point a very, very important point. If we come to play this game tired, without a recovery, very difficult for us. That's because I think we win this game and we play very good.
2 games, 2 injured players. The first game, you lost Khalid Aucho, and today is Pacome. Do you think the teams that you play with, they come with a lot of forces to play against Yanga?
You know, Aucho, you have one pain with national team, and this pain come back again. And Paco, Zuzu, he have something turn in his leg. So that's not a problem with the fitness coach. No, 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 no. That's only we don't have luck for Aucho and Pacome. And I hope the next game we don't have injury. But we have a very good bench. You see the bench today. So also for one coach, that's not easy to put some strong player on a play national team in the bench. I do it because I have one strategy to win the game. And I am very happy because the strategy pay.
Thank you.
Thank you very much. I am very happy because the strategy pay.
Thank you.
Thank you very much.
Haya jamani, asante.
Sports.